Baba, jiji limekosa huruma ili. Kile chumba cha bei rahisi nilisitishwa mkataba kwa sababu ya kupendwa na mke wa mwenye nyumba. Kwa sasa sina makazi maalum, na yule dalali sasa hivi ni fundi ujenzi. Mambo yabadilika ghafla sana baba. Muungurumo wa tumbo langu ni ukumbusho wa njaa na kula visivyo na vitamin kwa mama ntilie. Mjini shule, zile stori tulizokuwa tukisimuliana nyakati tunaota moto wenye kuni zenye kila aina mpya ya chafya hazipo kama nilivyotaraji. Aliniita mjini kunipa ule mchongo wa pesa za kufikirika. Alikata mawasiliano siku niliyomwambia nimefika stendi rangi tatu. Huku mshindi ni yule mwenye uwezo wa kutabiri mechi. Bila betting hakuna ajira baba. Nafahamu haya ni mazungumzo yatakayokutia simanzi. Toa hiyo loudspeaker ili na mimi niitikie kwa uhuru salamu yako baba. Jibu la kuwa nipo salama nitalijibu kimazoea tu. Uhalisia ni kuwa sio mali tu, sina hali pia. Mwanao ni kheri ningebaki kimanzi chana. Sio kwamba nimesahau fadhila za malezi yako, sijawatenga baba, ila nayoyapitia ni aibu kusimulia. Kwa sababu ya muonekano wangu, kila kesi ya wizi mimi ndo mshtakiwa namba moja. Si unauona uso wangu ulivyokuwa na machale, unaniambia hizi ni nyembe. Da, umenitajia kuhusu Naima wangu, barafu wa moyo wangu aliyeshushwa na jua la shida kali. Nilishampoteza ile siku aliyotaka msaada wa kifedha. Mimi nikamwandika text ya maelezo mengi kuhusu kutojua cha kufanya. Baba, kwa vitendo tukio hilo lilinifundisha kama mazungumzo hayahusishi hela,